Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo nina habari njema pia, rafiki yako na mwalimu wa neno la Mungu hapa. Nataka nikuambie nini? Nisikilize. Wanadamu wanaweza kusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Unajua kwenye maisha kuna watu ambao umewekeza ama uliwekeza nguvu zako kwao, hata ndugu wa kuzaliwa, hata marafiki walio karibu, hata ambao kazini mnafanya pamoja, uliwekeza nguvu kubwa kwa ajili yao. Makanisani, watumishi wa Mungu wanawekeza nguvu kubwa kwa watu kuwaombea, kuwashauri, kuhakikisha wanasimama, kuhakikisha hawapatwi na mabaya. Lakini nataka nikwambie, pamoja na hayo yote mema ambayo unaweza ukayafanya, lakini bado mwanadamu anaweza kusahau. Nataka nikwambie kuna aina nyingi za watu, lakini watu wanafanana, watu ni wale wale. Utakuta huyu ana tabia hii, huyu yuko na tabia hii, yuko namna hii, kuna anayekumbuka, kuna asiyekumbuka. Lakini nataka nikwambie nini? Hata kama uliyemtendea mema, hata kama ambao uliwekeza maisha yako kwake, kama hakukulipa, kama hajakutendea wema, usiache kuwatendea watu wengine wema, kwa sababu ili Mungu akubariki anahitaji kugusa watu. Ili Mungu akuinue anatumia watu. Ili Mungu akubariki anatumia watu, kama ambavyo pia na wewe unafanyika baraka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kuvunjwa moyo na mtu mmoja au wawili au ndugu au marafiki au wale ambao uliweka nguvu zao, uliweka nguvu zako kwao, hiyo isikuvunje moyo ukashindwa na kuacha kuwahudumia ama kuwasaidia watu wengine. Nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie kuna watu ambao hupaswi kuwasahau kabisa maishani mwako. Hupaswi kuwasahau. Usije ukalogwa ukawasahau watu wa namna hii katika maisha yako. Watu ambao walikuacha wakati unapita kwenye magumu. Usije ukamsahau huyo mtu maishani mwako. Mtu ambaye alikuacha, alikusahau wakati unapita kwenye magumu. Lakini pia yuko mtu ambaye alikuingiza kwenye hizo nyakati ngumu. Usimsahau huyo mtu. Mtu ambaye alikupitisha kwenye mazingira magumu, aliyekuingiza, aliyesababisha ukaingia kwenye hayo matatizo. Usimsahau huyo mtu kabisa kwenye maisha yako. Usimsahau. Lakini pia mtu mwingine wa mwisho, hupaswi kumsahau mtu ambaye alibaki na wewe wakati ukiwa unapita kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu aliyekuingiza kwenye haya matatizo, kuna mtu aliyekuacha wakati unapita kwenye yale magumu, lakini kuna mtu aliyekuwa na wewe kwenye hayo magumu. Hao watu watatu usiwasahau kwenye maisha yako. Ujue namna ya kuwatenda, ujue namna ya kushiriki nao, ujue namna ya kuendelea nao katika maisha yako. Nataka nikwambie nini? Tunamuona Yesu Kristo alizaliwa ni kama mwana wa Mungu. Leo nilikuwa namsikiza rafiki yangu, kaka yangu Mwalimu Mfinanga, ameongea jambo zuri sana. Ameongea akasema kwamba ni kwa nadra sana, ni watu wachache ambao wanaweza kupata support kwa wale marafiki zao, wale watu wanaowazunguka, wale watu ambao wamekuwa na wewe, wale watu ambao ni ndugu zako. Ni nadra sana. Ni kweli kabisa. Ameongea vyema kabisa Mwalimu Mfinanga. Nataka nikuongezee kitu hapo. Unajua, Yesu Kristo alikataliwa na ndugu zake. Wakati anaanza huduma, wakati anahubiri pale nyumbani kwao, alifukuzwa, wakataka kumuua. Wakaanza kusema huyu naye anajifanya ni nani? Huyu si mwana wa seremala aliyekuwa tukiwa tunamuona hapa. Kwa hiyo kuna hizo hali za kimaisha za kukuona kwa sababu mmezaliwa pamoja, za kuwa labda mmeishi kwa miaka mingi mahali pamoja, mmekuwa pamoja, mmeanza huduma mahali pamoja. Kwa hiyo wakamkataa. Na maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza, kusoma pale chini mstari wa 20 na ngapi, Biblia inasema hivi: alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Alikuja kwa walio wake, lakini wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tunaona kama watu walimkataa Yesu, na baadaye akaja akasema nabii hakubaliki kwao. Lakini pia tunaona mfano mwingine wa ajabu sana.
Unamwona Yusufu, ndugu zake walimkataa, wakamuuza na kumuuza kabisa, wakamtupa mbali. Lakini baadaye unamwona Yusufu anakwenda kuwa mtu mkubwa. Baadaye wale ndugu zake wote 11 wanakuja wanainama mbele zake, wanajuta, wanamwambia sisi tulikukusudia mabaya, tulikutenda mabaya, ninaomba. Wote wanamlilia. Yusufu akawaambia, ninyi mliyakusudia kuwa mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili ije itokee mimi kuiokoa taifa kubwa kama hili leo. Nataka uone kwamba Yusufu alikuwa na kitu, lakini ndugu zake walimkataa. Na cha kushangaza, mimi namshangaa sana Yuda, kaka yake na Yusufu, ambaye Yuda alikuwa na jambo kubwa sana kwenye uzao wake, lakini ndiye aliyetoa mawazo ya kumuuza Yusufu. Hivi ushawahi kugundua hicho kitu? Wengine wakasema tumuue, wengine wakasema tumuuze. Aliyesema tumuuze, aliyetoa wazo la kuuzwa ni Yuda. Na kumbe Yuda ndani yake kiti cha enzi kipo. Unaona leo tunasema simba wa kabila la Yuda. Unasema Yesu Kristo ni wa uzao wa Yuda. Yuda alikuwa na uzao kupitia yeye. Kiti cha enzi hakitaondoka kwake. Lakini hakujua kwamba yeye Mungu amempa kitu gani. Akainuka kwa wivu kutaka kumuua ndugu yake. Wakaona wampige bei Yusufu aondoke. Nataka nikuambie, kuna mtu kwenye maisha ambaye ulimsaidia sana. Uliuza vitu vyako, maisha yako uliweka pale, labda ulimsomesha na leo yupo kwenye nafasi nzuri, ukitegemea kabisa kwamba huyu mtu katika siku za maisha yake kuna kitu atanifanyia. Kuna mtu alikushika mkono mahali, akakuinua, akakusaidia. Sasa huyo mtu alifanya vile akijua kwamba iko siku moja huyu mtu atanisaidia. Unajua nataka nikuambie nini? Sikiliza kitabu kile cha Isaya sura ya 49. Maandiko anasema, je, mwanamke, Isaya 49 ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimkumbuke? Ndiyo, huyu ni mwanamke aliyemzaa mtoto na kumnyonyesha, anaweza akamsahau, lakini Mungu hajakusahau. Ulitenda kwa wema. Sasa Isaya 43 inakujibu. Mstari wa 4 inasema, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikuambie nini? Hata kama uliwekeza mahali kwa mtu, huyo mtu amekukataa, anakuchafua, amekutelekeza, anapiga vita na wewe, anakusema vibaya. Aha, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana na Mungu anakupenda. Kwa ajili hiyo atatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili yako. Usivunjwe moyo kwa sababu ya mtu mmoja au watu wawili ambao uliwasaidia, ambao uliwainua. Inaweza ikawa ndugu wa kuzaliwa. Sikiliza, kuna mtu bila maombi yako, bila mifungo yako, bila mikesha yako asingekuwa hai leo. Lakini ndiye aliyegeuka na kutukana, ndiye anayekupiga vita, ndiye anayekusema vibaya. Huyo mtu asingekuwa na ndoa kama sio wewe. Wewe ndio ulifanyika ukawa daraja la yeye ameolewa, ulifanyika daraja yeye akapona, ulifanyika daraja yeye amekuwa na mali, amekuwa na watoto, asingezaa. Uchumi wake umeimarika bila wewe. Nyakati zile ngumu, wewe ndio ulikuwa naye. Ninakuomba mtumishi wa Mungu mwenzangu, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, iwe ni mwinjilisti, yule mtu uliyekomaa na yeye, ukapambana na yeye, ukashindana na yeye mpaka akasimama kwa namna ya kiroho ama kwa namna ya kimwili. Leo hii amekutukana, amekusahau, usiwe na wasiwasi. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Isaya anasema ile 43 mstari ule wa 4, kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pa Bwana na Mungu anakupenda na Mungu anakuheshimu, kwa ajili hiyo atatoa watu kwa ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili yako. Mimi nakuambia usivunjike moyo. Mwanadamu anaweza kukusahau, mwanadamu anaweza kukusaliti, mwanadamu anaweza kukuangamiza, mwanadamu anaweza kukulipa mabaya, lakini mbegu uliyoipanda ya wema kwenye maisha yake, Mungu atakulipa siku moja. Usivunjike moyo. Ni kweli mtu wa kwao hakubaliki, nabii hakubaliki kwao. Nisikilize, wazazi wako, ndugu zako uliozaliwa nao wakikukataa, wakikuchukia, wakikuchafua, mtu uliyemsaidia, uliyewekeza maisha yako kwake akikukataa, usivunjike moyo. Anayefanya vita na wewe, anayepigana na wewe, anayepambana na wewe, Aliyekuzunguka, uliyewekeza kwake, ukajua huyu atafanya kitu kwenye maisha yangu. Nataka nikuambie, machoni pa Bwana we ni wa thamani sana. Ulipanda mbegu iliyo njema, endelea kutengeneza mbegu nyingine, endelea kuwatendea watu mema, endelea kuwafanyia watu mema, kwa maana na wewe Mungu atakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Si jambo jepesi sana. Ni watu wachache kati ya watu 10, naweza nikachukua watu wawili tu ambao uliwekeza kwao, ulipanda vitu vizuri kwao, na wao wanakulipa au na wao wanakutenda mema. Ni watu wachache sana, wachache sana. Unamwona Daudi, Jonathan alitengeneza kitu kizuri sana, alimwokoa Daudi machoni pa baba yake nyakati zote ambazo mzee Sauli mfalme alitamani kumuua Daudi, lakini Jonathan alimwokoa. Biblia inasema upendo wa Jonathan na Daudi ulikuwa ni zaidi ya upendo wa mtu na mwanamke. Unaona, baadaye Daudi anakuja kuwa mfalme, anamlinda mtoto wa Jonathan Mephibosheth asiuawe. Anasema, nakumbuka wema wa baba yako, kaa hapa na mashamba yote na kurudishia, utakula mezani kwa mfalme mpaka siku ya kufa kwako. Nataka nikwambie, duniani ni watu wachache sana wanaweza kukumbuka wema wako, lakini ukimtendea mtu wema, uwe na hakika hata kama asipokutendea wema wewe, Mungu atakuinulia mtu mwingine mahali pengine ambaye atakutendea mema pia. Mungu atamgusa mtu mwingine aje abariki maisha yako. Mungu atamgusa mtu mwingine aje akufanyie muujiza kwenye maisha yako. Nisikilize, inauma, ni kweli inauma. Kuna mtu unawaza, nilipoteza muda wangu, nilipoteza maisha yangu, nilipoteza gharama zangu, nilisweti kwa ajili yake, leo ananifanyia hiki, leo anakulipa mabaya. Nisikilize, ushinde ubaya kwa wema. Acha, Mungu atakuletea mtu mwingine. Usijisikie vibaya, usihuzunike, usiache kuwasaidia watu wengine kwa sababu ya yeye huyo mmoja uliyewekeza kwake amekuja kukufanyia mabaya. Narudia kukuambia, Isaya 49 ule mstari wa 15, Biblia inasema mwanamke anyonyeshaye aweza kumsahau mwana wa tumbo lake aliyemzaa, lakini Mungu hawezi kukusahau kabisa. Na ile Isaya 43 ule mstari wa 4, maandiko yanasema kwa kuwa wewe ni wa thamani machoni pa Bwana na Mungu amekupenda, kwa sababu hiyo atatoa watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiwe na wasiwasi, usiogope, bado lipo tumaini. Nataka nikuambie jioni ya leo, Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Nasema Mungu yupo. Hata wale wote waliokuzunguka, marafiki zako ambao ulitegemea watakusaidia, watumishi wa Mungu wenzako ambao ulikuwa unahangaika nao, leo wamekusahau, leo wamekutupa. Usivunjike moyo, liko tumaini bado. Mungu atakuletea mtu. Mungu atakutafutia mtu. Mungu atakuletea mtu kwa ajili ya maisha yako. Na habari njema sana jioni ya leo, nataka nikuombee hiyo neema ya kibali ya kukumbukwa mbele za Bwana. Mungu akukutanishe na watu walio sahihi kwenye maisha yako. Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maisha yako, hata wanaokusema vibaya, hata wanaokuchafua, wanaofanya kila bidii ya kuchafua, usiwe na wasiwasi. Mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane, ninakutamkia kama mtumishi wa Bwana, utakuwa ni mwezi wa kukutanishwa na watu sahihi wa maisha yako. Huu mwezi wa nane, kumbuka wema wa Bwana, na mimi nakwambia utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hiyo neema iko kwako sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Usiogope na kupenda. Shalom, shalom. Amen. I love you.